Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu wameendelea kumuandama Wema Sepetu na wanasema kwamba ni mwanamke ambaye anategemea vya watu kuweza kuyaendesha maisha yake. Wapi miradi ya Wema Isaac Sepetu ilipo? Mambo gani ambayo yamekuwa akimpatia pesa Wema Isaac Sepetu kuweza kufikia hatua ya kuwa moja kati ya watu ambao anaweza akasema kwamba eti na mimi nina maisha yangu? Hakuna anayekubaliana na hilo mpaka inafikia hatua Wema Isaac Sepetu ana paniki na kuweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujibishana na watu ambao wanahisi ya kwamba eti yeye anategemea maisha ya wanaume. Wema Sepetu ameamua kufunguka na kueleza ni kwa namna gani ambavyo yeye maisha yake yote hategemei cha mtu, anapambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba kile kinachokuja kwake basi kinakuwa ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemjaalia, lakini kinakuwa ni sehemu ya jasho ambalo limemtoka mara baada ya kuweza kukipambania hatimaye kuweza kukitia nguvuni. Wema Isaac Sepetu ametumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuwataarifu watu ni kwa namna gani siku na mchana anajishughulisha kuhakikisha kwamba anapata chochote kitu ambacho kinaweza kikayasaidia maisha yake kuendelea vile ambavyo yeye anatamani kuona yakiendelea. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Wema Isaac Sepetu ameposti video ambayo inaweza ikawa inaonekana kwenye hii video, na kisha akawa ameisindikiza video hiyo kwa kutumia maandishi ambayo ni caption isomekayo kwa namna ifuatayo: sijawahi na sitowahi kuwa dependent on a man. Naona too many comments saying that I am after men's money something. Ulizeni hao wanaume kama nishawahi kuwa demanding. They give what they can. I never ask. Full exclusive interview of my life on Wema app in no time. Eti nakula pesa za wanaume. Mimi, I live for the love and not materials. Get it right? Yalikuwa ni maneno ambayo Wema Isaac Sepetu aliandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Watu wengi waliweza kujitokeza na kuweza kumjibu kwa kile ambacho yeye alikuwa amekiandika. Miongoni mwa watu ambao walipata airtime ya kuweza kuja kwenye hii akaunti mama zaidi ya Wema Isaac Sepetu alikuwa ni Director Joan, ambaye alisema kwamba my baby you are looking fine. Akaweka alama 6 za kopa kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo amependezwa na kile ambacho Wema Isaac Sepetu alikuwa amekiandika. Hata hivyo pia Wema Isaac Sepetu alipata airtime ya kuweza kuja kumjibu Director Joan, akamwambia Director Joan, I love you my dada, kipenzi cha moyo wangu. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Wema Isaac Sepetu anafunguka na kutuelezea ni kwa namna gani ambavyo anakasirishwa na maoni ya wadau juu ya muonekano wake na juu ya maisha yake kwa ujumla. Hivyo basi, mimi nitafanya kazi ya kuwasogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe for more up.
Hello guys, and today I am rocking the collection She Gentle by Martin Kadinda. Actually, this collection ilifanya shutdown, watu wote walibaki kimya. Martin alifanya sifa, alifanya vitu vingi. Eish, jamani. Ila kwa manager yangu ana sifa, but oh, this is too pretty, pretty. I am looking like a bag of Martin Kadinda. This is the collection he had for last year. Yeah, it's called She Gentle.
And I am rocking one of his pieces. Oh my gosh, I'm looking so good, don't you think? Don't you think? Yeah. Thank you, Martin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.